Kipambaragate. Mwali ana ukindu, ukindu na wewe. Mwana Kipambaragate. Mwali ana ukindu, ukindu na wewe. Mwana Kipambaragate. Mwali ana ukindu, ukindu na wewe.
Mwana Kipambaragate, mwali ana ukindu, ukindu na wewe. Binti aitwaye NDASE anafunga ndoa na kijana Sugurundume huku akificha historia ya maisha yake toka ngome aliyoikimbia. Mwana Kipambaragate.
Unajifanya kidume sio? Wewe kidume sio?
Hapana.
Unampachika mimba mke wa mfalme Garagaruka Kipambaragate.
Wewe ni nani?
Mumeo. Mimi ni mumeo NDASE, SUGURU.
Mume wangu? Yaani wewe umenioa mimi?
Ndio. Mimi ni mumeo, hunikumbuki?
Wako wapi wazazi wangu?
Maswali ni mengi, maswali ni magumu, lakini yote yanajibika hapa hapa. NDASE ni mwanga hafifu wa jua la jioni.
Hey, Mdewa.
Dada.
Wifi.
Mwana Lukengele.
Chikungu cha ng'oo kwa chinamire kuko mdodo.
Nani huyu?
Ha, wifi.
Huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Kiene. Kiene. Wifi yako amepata tatizo la kiambasa.
Kiambasa? Ndo nini?
Kiambasa ni tatizo linalopelekea mtu kupoteza kumbukumbu.
Pole wifi yangu.
Usijali. Hapa alipo hakumbuki chochote na anahitaji muda ili aweze kurudisha kumbukumbu zake vizuri.
Sawa, tuiombe miungu ya Mwana Lukengele itakusaidia. Karibu ifi yangu.
NDASE. NDASE. NDASE mke wangu.
Nimekuuliza kuhusu familia yangu, mbona hujanijibu chochote?
NDASE mke wangu. Ukweli ni kwamba mimi naye mpaka nafika katika hatua ya kufunga ndoa, sikuwa najua chochote kuhusu familia yako.
Sasa uliwezaje kufunga ndoa na mimi bila mtu yoyote kutoka kwenye familia yangu?
Mara zote nilipohitaji kujua chochote kuhusu swala la familia yako, haukuwa tayari kunieleza. Na kubwa uliloniambia Nikihitaji kuona una furaha, basi niachane kabisa na swala la familia yako. Nami sikupenda kuona ukiwa na huzuni. Siku zote nilipenda kuona ukiwa na furaha. Nikaachana kabisa na jambo hilo.
Hivi uliwezaje kufunga ndoa na mtu usiyemjua vizuri? Tena unaidai ana siri kubwa. Na ukaa na amani katika ndoa hiyo? Najua unanidanganya ili niendelee tu kubaki hapa kwako. Na hata hiyo ndoa unayosema tumefunga si kweli. Nachohitaji sasa nijue tu familia yangu basi.
Sawa mke wangu. Mimi niko tayari kushirikiana nawe ili uweze kuitambua familia yako. Lakini saizi muda umekwenda sana. Naomba tupumzike. Naomba tupumzike mke wangu. Ndase mke wangu. Muda umekwenda sana saizi. Usiku ni mkubwa huu. Ndase mke wangu. Usifanye hivyo, naomba tulale.
Tafadhali naomba usithubutu kufanya kitu chochote.
Ndase, kama haya yote ninayokuambia mimi ni uongo, sikuwa na sababu ya kuwa na wewe siku zote pale kwa mganga Majambo. Lakini nawezaje kushirikiana na dada yangu katika jambo hili?
Nitaelewa hayo yote pindi nitakapojua ukweli kuhusu familia yangu.
Ndase, Ndase. Sasa unakwenda wapi usiku wote huu?
Vipi Ndase? Mbona uko nje muda huu?
Sina sababu ya kukaa ndani ukikiwa sijui chochote kinachonifanya nijitambue.
Kweli wifi, huwezi kuwa na furaha ukiwa katika hali hiyo. Lakini jua muda umekwenda.
Inaniuma, inaniuma sana. Hata wewe Kiene, hujui chochote kuhusu mimi?
Hilo ni jambo gumu sana kwetu kuelewa. Kwani hata mlivyotaka kufunga ndoa lilileta utata mkubwa.
Utata gani? Kilio, kilio, kilio cha mama ni mlongele nani? Kilio, kilio, kilio cha mama ni mlongele nani?
Nini?
Nimechoka bwana, mimi naenda kulala.
Lakini Ndase, unajua mwenzio ameniambia kuhusu mpango wenu wa kufunga ndoa.
Hilo ni kweli. Hilo ndio lengo letu hasa.
Lakini unajua swala hili ni gumu sana kukamilika. Unalijua hilo?
Kwa nini wifi?
Ndoa ni pande mbili, eh? Sasa wewe mwenzetu hatumjui baba, mama, ndugu na hata ulipotoka. Hiyo ndoa itafungwaje?
Mimi niko radhi kuolewa na kaka yako. Na kuhusu familia yangu nitaongea na Suguru wakati ukifika.
Leo jambo hilo unaloliongea unaliona rahisi kwa sababu hauna matatizo. Lakini kesho kibadilika, sisi tutakuwa wageni wa nani?
Mimi natokea ngome ya Mtemi Kipambalagati.
Lakini kwa nini hutaki kusema kabisa juu ya familia yako?
Acha tu. Ipo siku tutakaa tuongee. Suguru ndio furaha yangu kwa sasa. Sina tumaini lingine ila ni yeye. Naomba miungu ya ngome ya Mwana Lukengele ibariki ndoa yangu, kwani hiyo ndio njia pekee itakayotunza utu wangu.
Unajua Ndase, hakuna mtu asiyopenda wewe urudi kwenu, eh? Ila wewe mwenyewe ulisisitiza kwa wakati bado.
Nadhani sasa wakati umefika wa mimi kujua ni kwa nini niliondoka kwetu na ni siri gani ambayo mimi nimekuwa nikiificha siku zote za maisha yangu hapa ngome ya Mwana Lukengele.
Sasa wewe uko kwenye matatizo kama hayo Ndase, eh? Na sisi hatujui chochote, unadhani hilo litafanyikaje?
Sasa wewe unanishauri niendelee kubaki hapa?
Ndiyo, kwa ajili ya usalama wako na afya yako. Utakapokuwa unaendelea vizuri, hayo yote yatafanyika Ndase.
Mazingira yananifanya niwe na mawazo mengi sana.
Kiukweli sina amani kabisa.
NDASE, eh? Pamoja na kutaka kujua chimbuko lako kiasili, usisahau jambo moja muhimu.
Jambo gani?
Juu ya ndoa yako uliyofunga katika ngome ya Mwana Lukengele.
Sikumbuki chochote. Hapa nilipo najiona kama sijaolewa. Sina ndugu, sina jamaa, sina baba wala mama.
Pole sana NDASE. Pole sana ifi yangu.
Sijui hata nifanyeje.
Pole sana ifi yangu.
Unaponiita wifi unaniuma sana. Hebu fikiria, unaingia kwenye ndoa ambayo huijui.
Ni kweli NDASE, eh? Sisi sote tunakufikiria jinsi gani ya kukusaidia, ila naomba usituangushe tu.
Ni muda mrefu sasa tangu tuanze kumsubiri.
Ni kweli mke wangu NDASE, lakini labda atakuwa anatafuta mizizi kwa ajili ya dawa.
Inawezekana.
Unajua mke wangu,
Ni mara ngapi nimekukataza juu ya kunishika hivyo?
ni mara nyingi mke wangu. Lakini si unajua ninavyokupenda mke wangu. Kuna wakati huwa najisahau tu NDASE.
Huoni hata aibu? Umenioa bila wazazi wangu wala ndugu zangu kuwepo, afu unazungumzia upendo.
SUGURU ndume, NDASE, mwana Lukengele.
Chikungwe cha ng'oo kwa chinamire kuko.
Karibuni sana leo mapema, neema hii. SUGURU ndume na NDASE mmekanyaga katika uwanja wa majambo wa majambo, mwana wa Seluma nzukulu wa Zinowembe. Haya, semeni nini sasa shida yenu?
Mimi ndio sababu ya ujio huu, na si kwa jambo jipya, ila nataka kujua juu ya afya yangu, nini cha kufanya ili nirudi katika hali yangu ya kawaida.
Ae mgoi mama, goga imigulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa kanileka mgoi mwe, goga migulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa kanileka mgoi mwe, goga imigulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa kanileka mgoi mwe, goga imigulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa kanileka mgoi mwe, goga imigulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa kanileka mgoi mwe, goga imigulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa kanileka mgoi mwe, goga imigulu kanileka mgoi mama, goga mdibiswa.
NDASE, tatizo lako litakwisha kutokana na vipimo, lakini inahitaji uwe mstahamilivu kwa sababu litachukua majuma mengi.
Naishi kizani Majambo. Nahitaji mwanga utakaonifanya nifumbue macho na kuona nilipo na hata niendapo.
Kweli NDASE, lakini unachohitaji kufanya ni kuwa karibu na watu ambao ulikuwa nao kabla ya kupata tatizo la kiambasa. Kwa kufanya hivyo, inaweza ikakusaidia kurudisha kombokombo zako. Usiwaze sana NDASE, kwani kwa kuwaza sana unaweza ukasababisha matatizo mengine na mwisho wake ukapata uchizi.
Usijali NDASE mke wangu.
Mimi niko tayari kuwa na wewe karibu kwa kipindi chote cha maisha yako, na nitafanya hivi kwa sababu ya mapenzi yangu kwako.
Aye mgoi mama kagoga imigulu kanileka mgoi mwe kagoga mdibiswa kanileka mgoi mama goga imigulu kanileka mgoi mwe kagoga mdibiswa kanileka mgoi mama kagoga imigulu kanileka mgoi mwe kagoga mdibiswa kanileka mgoi mwe kagoga imigulu kanileka mgoi mama kagoga mdibiswa kanileka mgoi mwe kagoga imigulu kanileka mgoi mama goga mdibiswa kanileka mgoi mwe kagoga imigulu kanileka mgoi mama kagoga mdibiswa kanileka mgoi mwe kagoga imigulu kanileka mgoi mwe kagoga mdibiswa kanileka mgoi mama goga imigulu kanileka mgoi kagoga imigulu kanileka mgoi mama kagoga mdibiswa kanileka mgoi mama kagoga imigulu kanileka mgoi mwe.
NDASE mke wangu, kiukweli mimi na wewe toka tuanzishe mahusiano yetu mpaka kufikia hatua ya kuwa na mke na mume, hatukuwahi kugombana hata mara moja katika ndoa yetu.
Hivi ni kweli mimi na wewe tulikuwa tunapendana kiasi hicho?
Sana sana mke wangu NDASE. Siku zote ulipenda tuwe karibu na ulikuwa unafurahi sana ukisikia nakuita mke wangu.
Kwani mimi na wewe mahusiano yetu yalianzaje?
Nitakwambia. Nitakwambia NDASE.
Kwa maana hiyo huwezi kuniambia sasa hivi?
Hapana. Nitakwambia sasa hivi. Kwa kuwa hicho ndicho kitu pekee ambacho siwezi kusahau kwenye maisha yangu. Mara ya kwanza mimi na wewe tulikutana njiani.
Kaka, kaka. Samani kaka.
Bila samani. Mwana Rukengere.
Mimi ni mgeni, natokea ngome ya Mwana Kipambalagate.
Kipambalagate? Au majirani zetu Masimu? Shida yako nini kwenye ngome ya Mwana Rukengere?
Tafadhali kaka, naomba nisaidie.
Msaada?
Sasa kama unanipenda kiasi hicho, kwa nini unakosa njia ya kunisaidia?
Siku zote nimekuwa msaada mkubwa sana kwako, na sitaacha kufanya hivyo siku zote za maisha yangu.
Kama utashindwa kunisaidia kuijua familia yangu, misaada yote itakuwa ni bure kwangu, kwani hiko ndo kitu pekee muhimu kwenye maisha yangu.
Sio kama sihitaji kusaidia mpenzi wangu, ila sijui wapi kuanzia. Na kitu pekee ninachokijua, unatokea kwenye ngome ya Mtemi Kipambalagate.
Na unajua nini kuhusu wazazi wangu?
Wazazi wako? Umeshawahi kuniambia kwamba baba yako anaitwa Katemo Katelegisa. Ndio, Katemo Katelegisa.
Tafadhali nisaidie. Nisaidie kujua familia yangu. Nisaidie nami niishi kama mtu aliye huru kwa kujua ndugu zangu, familia yangu.
Odi. Odi, odi.
Karibu. Karibu kae.
Asante sana.
Chimike mwande kotwe naneka wageni.
Simike mwande kwatwe nane kageni. Simike katuli simike nangala. Katuli simike nangala wageni waingira kaya ati baba mama wageni. Nimtange mame nimtange tate jero kuna ndima ngoma mtongole.
SUGURU,
Mwana Lukengere.
chikongwe cha ng'oo kwa chinamile kuko mdodo. Karibu kae.
Asante bwana Majambo.
Kae kuna ndima ngoma msongole matulio nangala haya we.
Ah, SUGURU. Vipi tena, mbona usiku?
Ni yale yale ya NDASE.
NDASE tena yamemkuta yapi?
Tatizo kubwa ni juu ya hitaji lake la kutaka kuijua familia yake.
Sawa, hilo ni hitaji lake muhimu sana, tena sana.
Nalijua hilo Majambo. Ila tatizo hilo linanyima raha kabisa na amani.
Linakunyima raha na amani. SUGURU, wewe ulikuwa unataka vipi?
Ndio maana nimekuja kwako. Nimekuja kwako Majambo ili uweze kunishauri.
Kama imefikia hapo, mimi nadhani cha kufanya ni kumrudisha kwao.
Hata mimi nilifikiria hivyo. Ila sijui chochote kuhusu ngome ya Mtemi Kipambalagate.
Unaogopa? Usiogope, wewe ni mwanaume, na ndio maana jina lako SUGURU Ndume, yaani maana yake ni kichuguu kisichoota uyoga. Sasa basi, vaa ujasiri, anza safari, pambana. Hiyo ndio njia pekee itakayokusaidia wewe na NDASE. Tumia nafasi hii kuijua familia yake. Kumbuka, kwa kufanya hivyo basi kutakuwa hakuna shujaa aliyejitolea kwa ajili yake kama wewe.
Sawa Majambo. Nitakaa na kufikiri na kukata shauri juu ya hilo, kisha nitalifanyia kazi.